The deputy president aretwa aja ni mukuru gwitwa Kiraitu nikenda anenkerwa nguo cia utongeria, kenda anenkerwa nguo cia utongeria bwa Kenya. Na wale wanasema wanamezea mate kiti kia naibu wa rais, tuambie kiti kia naibu wa rais tuko naye yetu. Njuri nikurie, Njuri nikurie. Mheshimiwa Kindiki karira giti na maindi ya kiama ute vacuum ithairwo irio gisiasa. Ibwega katukuga ute kanya kario kagiti kia naibu wa rais nontu bara bakwenda power, sisi ndio power na tuko na power, na power yetu invested ki Mheshimiwa Kithure ke na thirikari ya Kenya giti gikariri President William turia Mwameru, turia Mwameru batue tutiakimereria mata riria kianenkeri Murumi, tutiakimereria mata riria kianenkeri Odinga Odinga, tutiakimereria mata ikunenkerwa Saitoti, tutiakimereria mata gikunenkerwa Dr. Karanja, tutiakimereria mata gikunenkerwa Mundi Awori, tutiakimereria mata gikunenkerwa Saitoti na ikinenkeri Kalonzo na Musalia Mudavadi. Bau bonthe ibakarite ite biu imagani urongo na Gachagua na arakarite utiakimereria mata. Katuge atiri turi Ameru, Meru nio chuma ĩrĩa ĩtawa Diamond ĩtũra ĩrĩa ĩtũraga maiga imagani urongo ni imagani urongo tutitumirwa kairi kamwe Ameru tutitumirwa kairi gutura njira tukarega gwitira. Katucokerie nkatho Mheshimiwa William Samoei Ruto gututarira mwana ethirwa naibu wawe na tutirekeria tugwete gwata kurikia bagua gwatire arauna nkingo. Gwata kurikia bagua gwatire arauna nkingo. Arauna gwata kurikia bagua gwatire arauna nkingo. Mheshimiwa Kawara kinya kamwara neja. Gwata kurikia bagua gwatire arauna nkingo. Njuri mbucheke bagua gwatire arauna nkingo. Gwata kurikia bagua gwatire arauna nkingo. Ngele sauti. Muthure Kindiki abagua gwatire arauna nkingo. Wese tausia bagua gwatire arauna nkingo. Itutimakawe metho matune abagua gwatire arauna nkingo. Morogi aroira, Morogi aroira aturika thongo ukutha kana getu bui ukwaria buthuku bwa kana getu jao weja na miruki njuriera kiama kioma kiama kiome ibwega ibwega kare nani kare nthiguru kenda kigongwana kigita na mbere anto ibacoka coke nyuma to ibacoke nyuma butwe nafasi ya nande kile tutaanza naye.
Toma kurubura
Akuru bara babuite kwithirwa baria tafadhali ti muntu ungi. Ndauga Kamwara ethirwa ari au. Mheshimiwa Kiraitu no gwete mwana. Bwana Muthamia no kunenkaniria into. Arujaru na Kathera nabo ibo nkabera uria bagekira mwana matiai. Kamwara,
Mwararete ruriga ruru.
Kamwara rete ruriga rundeje. Kamwara ngugi eku na Muthamia ugwo kajukia ukanenkera Muthamia, Muthamia present.
Nenkane
Jukia muthenge. Na ndi atwambirie sherehe, atwambirie hiyo procession sasa.
mberie ngoro kanyani wa
Mbithe ya bionthe. Tukambiria na ruriga munene ate arairia antu arungi, arairia antu akari nthi. Kiongozi saa ile ana hotuba, anatoa hotuba, lazima atoke kwa kiti.
cionthe
Kwa hivyo ataanzia kukalia kiti.
lakini kiko
Akimaliza kukalia kiti, mkinena na yeye ndio sasa atasimama. Kwa hivyo tuanze. Yeah. Akalie kiti.
kiko kena
Kalia kiti mheshimiwa. Akarende kurumbere. The center. Center, yeah.
ali mungeni ukari mwikirenu enu ikira kwa yumite
Ai kubuguru mwikanaira.
Uga Kathera na antu.
ikira kwa
Mwikire.
Kathera iku. Kathera gwate ni mwera ndemwe, ungi agwate nenge bwekire bwoe mtu. Iu itawa thara. Iu itawa thara. Hiyo ndio inavaliwa na kiongozi.
Kwetu tukario kwa mwerena.
Twakuoga.
Ebio.
Itawa tara tara tara
Iu itawa thara.
ari ene tiya nino moge eno neno moge eno musibi
Iriku
Mchibi.
moge musibi
Mweke hiyo.
mwikire musibi
Mucibi huyo tena into byayo.
eno
Iri no bigekirwa banda ujute tonya mwikira ka chini katwi. Kawita ira mbiti tai.
ikira ri oga oga karibu itiga
Na ruturoke roja mwaro anjuri ro ro anjuri.
eno so ni onene muno
Hiyo sasa ameweka upanga.
Na meru eno so wena eno we sawa eno wathi kuriunga nthiguru ciothe kiro karumwa ikira ruretere nyuma ari kuruka cio yakinya
Kiongozi akai bila hiyo. Iu nio itawa nkondo.
nawe
Na areta kuri eta thugura agekira au akareta aturetera.
eni mungi eno ni mungi
Joi mungi kiu kirauni kionene. Joi jwikairwa kenda athukana raia.
rugenge yitawa nkariunga ya munene
Nkariunge munene.
enenu na neneire na uti bungi butigarite
Ke twamunenkera kinya nthiguru. Tumo munenkere tumo.
agiri gukara ri agiri gukara nacio cionthe aikara nthiguru tafadhali agiri kuuga ekirite cionthe akara karia aki ino kegere faino munenkere tumo iri kurongo
Munengere tumo. Munengere tumo.
Bukaingirania ukenda mbica yuma bwega kenda mbica yuma. Tafadhali kamwara choka choka nyuma kenda kamwara yuma.
na watera tikinga
Eu ni tumo, eu enge shield kanarongo.
tumo igekara na ureo ugu watera kari urira kurigiria mothuku
Yeah, unashika na mkono. Hii ni ya kuzuia ubaya, ile ingine ni ya kujikinga naye in case kuwe na adui.
yeah unajikinga
Hii nayo ni ya kuzuia asigongwe.
ino ni kutharima ya ino ni kutharimana nio tharimana nio leo kambiria kwaria ekaigua riu ruru ruturo rwa njuri rinyi ta rwanenkerwo akuthi njuri-ini Irungi twamunenkera nontu atuika munene. Aronthe akenda kuthi kinya akua ruru, atina makosa.
No kuona ruturo ruu, Ruturo ruu rwina rangi ya ndago, ruu rwa Kimiru.
Kitambulisho.
Sawa sawa. Ruu naru rwitagwa ruriga.
Indi gakaiko karuriga kana gakongoro karia gakaragirwe mukuru wa ugambi buria bwa tene. Aina gaka agutwika furu mukuru umutambo wa Kimiru.
Nandi akari uu i muthamaki.
Akuyura.
Akari uu i muthamaki, aina leadership itharimi ni Amiru, na nio tukuromba Amiru bamiunge mbaru na betanie nio bamikarie, na tukuhakikishie mwana wetu, tutakufa na wewe. Uti mwana ungi twigwetie Meru, i Kithure Kindiki, the most senior spokesperson wa kirima kigitwa Kirima Ara, kigwatene na Nyambene na Igombe. Nandi utokwaria uu akiaragia, na ujumbe bwa Meru bunthe ndene Kenya, yeye sasa ndiye atabeba kutoka leo. Yeyote anataka kuongea na Wameru, kuongea na Mount Kenya, apitie kwa Deputy President, Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na hapo hatuna uoga, na hapo hatutoki. Kurotairwa agata atura, nandi kethira indatairwa nkaria nthirie. Nkiathuka na mantu jaja ni after 2032 ndio hapa nitaanza msururu wa miaka 10. Ka tutiaria thina mono. Tukwa nkombo cia antu miaka imingi mono, sasa ni wakati wetu. Na sisi hatusemi mambo ya shares, sisi tunaongea kuunganisha Wakenya wote. Na Njuri Ncheke sasa tumeanza safari. Tutaanza na Samburu hapa Laikipia na Maasai na Turkana. Tuende kwa Kiama Kia Ma na Kikuyu Council of Elders. Tuende Embu, Mbeere, kuna Ngome, Nyangi Nyerere. Tuende Ukambani, kwina atumia me Kamba. Tutoke hapo tuende Kaya, tuende Umasaini. Tuko na connection zote. Kama si hii sherehe ya leo, tungekuwa na wazee wa Samburu na wa Turkana. Wanaomba tuketi na wao. Na wanataka kutuunga mkono tuende barabara moja. Njuri Ncheke nikurie? Nikurie. Kamburie mukuru gwitwa Ntwanondo aturingire rwimbo kenda mukuru nandi atotuba. Na tukakara mono.
Ui, o Njuri iri mbere, nengiri nyuma ina akwalu, bari mucheke Njuri iri mbere. Ndauma Meru Njuri iri mbere. Njuri ya Kindiki, Njuri iri mbere.
Inengere nyuma ina gakwaru.
Njuri ya Kindiki, Njuri iri mbere.
Inengere nyuma ina.
Bari mucheke, Njuri iri mbere, nengere nyuma ina. Njuri ya Meru, Njuri iri mbere, nengere nyuma ina
gakwaru.
Bari mucheke, Njuri iri mbere, nengere nyuma ina
gakwaru.
Njuri ya Meru, Njuri iri mbere, nengere nyuma ina. Kindiki o Meru, Njuri iri mbere, nengere nyuma ina. Oi, o jaga ng'ong'oi, e mantu agathira ati jokairwa, e jaga ng'ong'oi, mantu agathira ati jo, ari bari mucheke, e jaga ng'ong'oi, mantu aga.
Kindiki o Meru eja Kang'ong'oi, mantu akathira tijo.
Kadira techo kairwa.
Kindiki o Meru eja Kang'ong'oi, mantu akathira.
Techo kairwa.
Kindiki o Meru eja Kang'ong'oi, mantu akathira ti.
Techo.
Aro aro nthaka eja Kang'ong'oi. Kathera wetu eja Kang'ong'oi.
Antu akadira techo.
Mutuma wetu eja Kang'ong'oi.
Antu
Seneta wetu eja Kang'ong'oi.
itira. Mum. Mumu, mumu.
Kathuri thaka eja Kang'ong'oi, mantu akathira tijo.
Mumu, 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 mumu. Mumu, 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 mumu. Tuketi ndio tumpatie naibu wa rais nafasi ya kuongea, lakini kabla asimame kuongea, kuna jambo moja nataka kusema na munisikize. Hii kiti ya naibu wa rais kimekaliwa na mzee wa Njuri Ncheke, kwa hivyo kiti ni ya Njuri Ncheke kuongoza Wakenya. Na atakayeongea kuidharau hii kiti atakuwa akidharau Njuri Ncheke. Kwa hivyo ijulikane Kenya mzima, kiti ya naibu wa rais ni kiti ambayo kimekaliwa na mzee wa Njuri Ncheke aunganishe Wakenya wakiwa akisaidiana Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo kuisesea, wa kuisesea atakuwa anasesea Njuri Ncheke. Na hatuombi, tunasema ni sheria ya Njuri Ncheke imesema hivyo. Njuri nekurie. Njuri nekurie. Ona ni nina muturo ou ndauga bugwitikaniria abu. Hiyo ni azimio. Hiyo ni azimio ya Njuri Ncheke Nchiru Shrines. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni nafasi yako sasa usalimie watu, tumpatie nafasi tafadhali. Asante.
Njuri Ncheke nikurie. Njuri Ncheke nikurie. Njuri Ncheke hoye. Njuri Ncheke hoye. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Ni Meru si Meru? Tamboni aina ruturo bara bakuga ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru. Wacha nione pande hiyo bara bakuga ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru. Bas. Kiri atongoria betu ba Njuri Ncheke ya Meru, incoming leadership na baria bari outgoing leadership na akuru bonthe, ndi na gikeno muthenya we munthe nontu bwa gukungwira Njuri yetu, Njuri Ncheke ya Meru, gucokanira amwe ndene ya gikaro gietu gia Nchiru. Na kuma muthenya uyu twina we munthe gutiri na njuri ya Kathera kana njuri ya Ruyaru. Njuri ira twinio i njuri ya Kaura Baisau, nontu narumanire auga njuri itikaure na njuri incheke ni akaura Baisau. Ima kana tima? Oi oi, Kaura Baisau narumanire njuri ikaura. Narumanire. Oi oi, Kaura Baisau narumanire njuri ikaura. Mutaniruhusu kwa ufupi niongee kwa Kiswahili kwa sababu kuna watu wanatusikiza na wanataka kujua Wameru wanasema nini leo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Njuri Ncheke, niseme nisiseme? Mimi nataka niseme ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu kwa sababu wazee wetu ambao wamekuwa na matatizo kidogo ya kiuongozi Wameketi pamoja, wamezungumza na wameamua ya kwamba kutoka sasa tutaenda safari moja, hakuna pande hii ama pande ile. Hii serikali yetu ya Wameru ambayo inaongozwa na Njuri Ncheke itakuwa timu moja, kama vile mwanzilishi wa taifa la Wameru Kaura Bechau alisema. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Jambo la pili, ni shukuru wale ambao wamesaidia katika kuleta umoja ambao ni umoja wa wazee wetu. Nishukuru ndugu yangu mkubwa ambaye sasa ni baba yangu kwa amri ambayo nimepewa na wazee wa Njuri Ncheke, Mheshimiwa Gavana Kiraitu Murungi, kwa sababu yeye pamoja na viongozi akiwemo Gavana Mutuma, akiwemo Senator Kathuri na hata huyu Speaker Ayub Bundi na viongozi wa sehemu hii yetu wamesaidiana na wazee na wamewapatia mahali pa kuketi na mahali na maji ya kunywa, ndio wasikizane, ndio wafanye mazungumzo. Na leo tuko hapa kusherekea umoja wa Njuri Ncheke ya Ameru. Ameru hoi! Ameru ni fire si fire? Ameru ni fire si fire? Wacha nione wale anasema ni fire, Wameru ni fire. Ala, naona dunia leo imejua leo ni leo, msema kesho ni muongo. Leo ni leo, msema kesho. Jambo la tatu, kwa sababu sitaki tuongee muda mrefu, wazee wamekuwa hapa tangu asubuhi, na ile jambo ambalo limetuleta hapa ni mambo ambayo already yametendeka, na kama vile tumesema, mantu jakathira yaticokairwa. Ni ma kana ti ma? Ni ma kana ti ma? Mambo ikiisha hairudiwi. Na kwa sababu mambo ya leo ni kama tumeimalizia, tunataka tuseme ya kwamba sisi kama Njuri Ncheke tuko nyuma ya serikali ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Hiyo ndio azimio ambalo limefanyika katika mahali hapa siku ya leo, na wale ambao wanakubaliana na vile wazee wa Njuri Ncheke wamesema ya kwamba wanaunga mkono Rais William Ruto, wacha nione kwa ishara, wacha nione kwa ishara, wacha nione kwa ishara. Na nikiwa hapo niseme wazee vile vile wameniomba kupitia Mzee Kiraitu Murungi ambaye ametoa taarifa yetu ya kwamba nyinyi mnakaribisha Mheshimiwa Rais akuje hapa Nchiru, mko na maneno mnataka kumwambia. Kwa hivyo kwenda kwira munene, munene aje Nchiru, atirimane na akuru ba Njuri, bwina kiugo bukwenda kumwira. Na kwa sababu mimi sitoshi, mimi nataka niwatengenezee hii executive ya Njuri Ncheke ambayo ilikuwa ina outgoing na incoming. Siku ya Jumanne waende waalike rais Ikulu, ndio walete rais hapa, kwa sababu mimi sitaki isemekane nimeleta rais peke yangu. Nataka viongozi wetu wa Njuri Ncheke waende Ikulu, nitawatengenezea appointment siku ya Jumanne. Mnakubali? Waende Ikulu, walete rais akuje makao makuu ya Njuri Ncheke hapa Nchiru haraka iwezekanavyo, kama majuma mawili hivi, rais awe amefika hapa. Tambonia ibaba kuuga bakugwatanira na. Very good. Kwa hivyo Tuesday, wazee mjitayarishe, mimi nitatengeneza appointment na rais kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Jambo la nne niseme ya kwamba tukiendelea na mazungumzo, tunashukuru rais ametupatia hii nafasi, tutaitumia vizuri katika kumsaidia katika kujenga umoja wa taifa la Kenya, kuleta maendeleo katika sehemu zote za Kenya. Na wakati tunafanya hivyo Kenya mzima, hatutasahau hapa Meru na Tharaka Nithi, kwa sababu hata hapa kwetu nyumbani ni Kenya. Kwa hivyo tukishughulikia Kenya, mimi nataka niwahakikishie kwamba Maendeleo yetu yatasonga haraka kuliko vile imesonga hapo awali, kwa sababu sasa rais ana msaidizi wake ambaye anatoka hapa Meru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mumeona tayari tumeanza kujengewa Meru Level 5 Hospital. Rais ametupatia bilioni 1. Ujenzi umeanza, iko almost 50%. Hiyo hospitali bado hiyo pesa haitoshi. Mimi nimezungumza na rais atuongezee another 1 billion, ifike bilioni 2, kwa sababu tunataka next year vile tunajitayarisha kwenda kura, tunataka Meru Hospital ipandishwe cheo, itoke ngazi ya 5 ama level 5 ifike level 6 hospital kama Kenyatta National Hospital, ndio wagonjwa wote kutoka huku Meru, Tharaka Nithi, sehemu za Embu, sehemu za Isiolo, Marsabit, hakuna tena kutoka. Tukikamilisha hiyo hospitali mwakani, hatutaki tupeleke watu wetu mbali tena kutafuta matibabu ya magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa yote tutakuwa tunatibiwa hapa Meru, kwa sababu tunataka iwe kiwango ya Kenyatta National Hospital. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Njuri Ncheke hoye! Njuri Ncheke nikurie! Wacha nione kwa ishara, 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 ishara. Tuko na barabara ambazo zilikuwa zimekwama, lakini sasa tumeanza kurejesha makontrakta, kwa sababu hizi barabara sio ati zilikwama last year, zilikwama zamani 2019, 2020, na kulikuwa na madeni ya contractor Kenya mzima, ikiwemo Meru na Tharaka Nithi, lakini tumelipa contractors wote, na sasa barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama tumeziweka katika mpango wa kukamilishwa. Tunataka tukienda uchaguzi ujao tuwe tumezikamilisha na tumeanza kujenga barabara mpya. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Bukwenda twaka barabara cietu? Si namna hiyo? Hata iko moja hapa hii ya kutoka hapa sehemu hii ya Nchero, St. Anne, kuteremka kwenda Kunene mpaka kule Kagaene, itateremka mpaka Kioriba Kamachege, ndio ifike Miomponi, shikanishe Meru County na Tharaka Nithi County, ili tuwe na movement ama usafiri ambao ni rahisi, tuwe na njia nyingi ambazo tunaweza kutumia. Hiyo barabara ilikuwa zamani, lakini sasa tumepata dawa yake. Sasa tuko na pesa, contractor ndiye anatuchelewesha kwa sababu tuko na pesa yake. So tutamfanyia haraka, aharakishe hiyo barabara na barabara nyingine zingine nyingi tukamilishe. Meru County peke yake, zile barabara ambazo tumeweka katika program ambazo zimeanza ni barabara za shilingi bilioni 39, na tunaongeza ingine bilioni 3.7 ya kutengeneza mji wetu mkuu wa Meru. Tuongeze an additional 21 kilometers within Meru town, kwa sababu tunataka Meru town ikuwe the next city. Wakati city ingine inapeanwa, hakuna city ingine itapeanwa kabla ya Meru, lakini tuharakishe kwa sababu bado miundo msingi haijafikia city status, na already tumetoa 3.7 billion shillings ya kututengenezea. Maua Hospital, contractor ako hapo. Governor Mutuma ameniambia vile rais aliahidi kutujengea Maua Nyambene Hospital, sasa inaendelea. Next week or the other week mimi nitakuja kuweka foundation stone. Ananiambia already imefika kwa madirisha. Na hiyo ndio sababu kuu yetu kuwa katika serikali, ndio tusukume barabara zetu, tusukume stima, tusukume masoko, tusukume mambo yote ya mahospitali na mambo ya maendeleo. Jambo la sita, kwa sababu leo sio siku ya kusema tu mambo ya maendeleo, leo ni siku ya wazee. Jambo la sita, mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru Imenipatia. Nataka niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea aibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, Mungu akinisaidia, ili nilete heshima kwa jamii yetu. Tusiambiwe ya kwamba tulipewa kazi na hatukuwezana nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mumeniambia kwamba mnashukuru rais amenipatia nafasi kuwa naibu wa rais, na mmesema ya kwamba niendelee kumsaidia, nifanye bidii kabisa na niwe mwaminifu kwake na nimsaidie kazi, ndio hata sisi kesho tuwe na watu waaminifu kwetu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli si kweli? Ama mmenituma niende nikashindane na rais? Mumenituma mashindano na rais wa nchi? Si mmenituma niwe msaidizi wake mkuu, ndio anionyeshe maneno namna hii, namna hii, namna hii, ndio hapo kesho siku ingine Mungu afanye mambo yake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii, na nikifanya hii bidii ya kusaidia rais kujenga Kenya, mimi sitaki hapa nyumbani tuwe na mvutano, tuwe na kisirani na hasira. Na mimi nimeongea jana nikasema, na nataka nirudie, mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu, ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa, na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali, kupitia kwa idhini yenu, mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ambao Mungu ametupatia nafasi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Mimi nataka niseme ya kwamba niko tayari kutafuta ndugu zangu wote ambao ni viongozi, wawe kwa serikali, wawe kwa upinzani. Tuketi kwanza, tukubaliane ya kwamba wakati tunafanya mambo ya serikali, wale wako upinzani wakifanya mambo ya upinzani, tusiwe ni watu wa kutusiana na kurusiana maneno. Na mimi nimesema jana ya kwamba wale ambao wamenitusi nimewasamehe, na mimi pia naomba ya kwamba vile vile kama nimewaudhi kwa njia yoyote wanisamehe. Mimi nataka tusafiri safari moja, tuwe na heshima, na Mungu atatujalia huko tunaenda mbele. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu najua hata nyinyi mkiangalia, Rais Ruto amejaribu kuleta jamii za Kenya pamoja, na mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mimi sina shaka kuwaambia, sina tashwishi ya kwamba mwaka ujao Rais Ruto atachaguliwa kwa awamu ya pili. Na mimi sitaki sisi tufanye mambo ya ujinga ati kura yetu ikuwe ndogo, hata kama rais anapita alafu kura yetu haitoshi. So lazima tumuunge mkono na kupigia Rais Ruto kura mwaka ujao ni kujipigia kura sisi wenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe niko pale kama naibu wa rais katika hii serikali. Ni kweli si kweli? Bukagwata Rais Ruto mbaru? Bukagwata Rais Ruto mbaru? Tamboni aina ruturo bara bakuga bakagwata Rais Ruto mbaru. Very good. Kwa hivyo tutaunga rais mkono apate second term, ndio sasa tuombe Mungu hiyo mambo ingine. Na wale ndugu zangu wako na matusi mingi hapa nyumbani wapunguze, kwa sababu mimi ndio nitawasaidia, kwa sababu tunaenda kuwanyorosha. Tukiwanyorosha kwa siasa, sasa nitaenda niwatafute, niwaambie sasa mmepotea, kuja tufanye kazi pamoja, hata kama ni baada ya uchaguzi, there is no problem. Si namna hiyo? Kwa hivyo usitusi ndugu yako, usitusi baba yako, usitusi mama yako, usitusi dada yako. Sisi baada ya kura na baada ya siasa tutabaki tukiwa jamii moja ya Wameru. Ni kweli ama si kweli? Ni mma kana ti mma antu betu? Njuri Ncheke ni kurie.
Sisi baada ya kura na uchaguzi tutabaki tukiwa jamii moja ya Wameru, tukitembeleana, tukisaidiana. Kwa hivyo mimi nataka tuweke amani. Vile vile, vile wazee wamesoma, nimesikiza taarifa ambayo imesomwa kwa niaba yetu, na imesema ya kwamba vile vile tangu wakati Kenya imejinyakulia uhuru, sisi tumefanya biashara, tumefanya mambo ya siasa, tumefanya mambo mengi ya kimila tukiwa community ya Gema, wa Meru, wa Gikuyu na wa Embu. Ni kweli si kweli? Na mimi sio mimi nimeanzisha huu muungano wa Gikuyu, Embu na Meru. Sio hata Kibaki, sio Uhuru alianzisha. Hii maneno ilianzishwa tangu zamani, na hakuna mtu ako na ruhusa ya kuharibu hiyo uhusiano. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi tuko timu moja. Vile tulisimama na mzee Jomo Kenyatta miaka 15 bila kuuliza maswali, tukasimama na mzee hayati Mwai Kibaki miaka 12, miaka 10 akiwa makamu wa rais na miaka 10 akiwa rais. Tukasimama na Uhuru Kenyatta akiwa rais miaka 10. Na wakati amepata kesi ya wabeberu, mimi mwenyewe nilikuwa ya baadhi ya wale mawakili walisafiri mpaka kule Uholanzi ili kupambana na wale wabeberu walikuwa wanataka kufunga Rais Ruto. Siku hiyo bado hakuwa rais, wakiwa na mdogo wake wa baadaye ambaye ni William Ruto. Na hiyo kazi tulifanya kwa bidii mpaka Uhuru Kenyatta akawa rais, baadaye William Ruto akakuwa rais pia. Na tumekuwa pamoja. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amestaafu, tukapata kiti ya deputy president, lakini haikukaa mzuri kwa sababu ndugu yetu ambaye alipata matatizo hapa na pale, akashindwa kukaa na wakubwa wake na wadogo wake. Kwa sababu kiongozi lazima ujue kukaa na mkubwa wako, ujue vile unakaa na babako na pia wadogo wako. Na hiyo ni mambo sasa imepita. Na mambo imepita, hairudiwi. Sasa tusonge mbele tukiwa timu moja. Nontu giti kiri Meru i giti gia kirima, giti kiri Gikuu i giti gia kirima, giti kiri Embu i gia kirima. Ni ma kana ti ma? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo sisi hatuna shida kabisa, na mimi naomba ndugu zangu tupunguze lugha ambayo inaweza kuleta mgawanyiko, kwa sababu wale wenzetu kutoka Mount Kenya West hakuna kura ati imepigwa alafu wamekataa kutupigia. Hakuna, hatujaenda kwa kura huyu Kindiki wenu akiwa katika ballot kama deputy president wakatae. Kwa hivyo tuongee nao vizuri, wazee wetu waende waketi na wenzetu na wenzao kutoka sehemu ile, waongee kama wazee, hawajakataa. Na wakikataa, hawa wazee wetu watakuja watuambie vile tutafanya, lakini mimi naona hawatakataa. Kwa hivyo mimi naomba tutulize boli, mambo bado, na tutasikizana kama tulisikizana wakati wa Kenyatta 1, tukasikizana wakati wa Mwai Kibaki akiwa makamu wa rais na akiwa rais, tukasikizana wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa rais. Hata miaka miwili ambaye Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna hata siku moja katika hiyo miaka miwili mimi nilimdharau. Hakuna siku nilimdharau, hakuna siku nilimkejeli. Mimi nilimuunga mkono 100% na nilikuwa very busy. Mimi sikuwa hata naongea siasa, kwa sababu waziri wa usalama ni kazi very, very focused, mambo ya usalama. Sikuwa naongea siasa. Hiyo miaka miwili mimi nilikuwa naishi msituni. Nilikuwa huko Boni Forest kwa sababu ya magaidi ya Al-Shabaab, kule Northeastern kwa sababu ya Al-Shabaab, kule Rift Valley kwa sababu wezi ya mifugo. Hata hii Nyambene nilitembea Nikaleta NPR, nikaleta vifaru nikiwa waziri wa usalama. Hata kama sikutembea sehemu zingine, sehemu yetu ambayo ilikuwa na shida ya usalama ya Nyambene, nilikuja, nilikuja, sikukuja. Nilitembea, sikutembea. Nindatura na Rwanda, nkirwaga namba bandethia. Ni maka na tema. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nakuomba ndugu yangu, mimi wakati wewe ni naibu wa rais kwa miaka 2, mimi nikiwa mdogo wako kwa serikali, nikiwa waziri, hakuna hata siku moja nimekutusi, hakuna siku nimekudharau. Sasa wakati huu, kwa sababu Mungu naye, mimi hata sikujua ati ukitolewa, sikujua rais atapeleka kiti wapi, kwa sababu siku ile ndugu yetu Rigathi alitoka kwa kiti, Rais Ruto alikuwa na option ya kupeleka kiti Nyanza ama Western ama Northeastern ama Pwani, lakini yeye mwenyewe akaamua hii kiti ilikuwa ya mlima. Hata kama mtoto mmoja wa mlima amepata matatizo, bado mlima uko na watoto wengine. Kwa hivyo mimi naomba ndugu yangu Rigathi, mimi sikuambii uingie kwa serikali kwa sababu ulitoka, na mimi nakuombea mema hiyo kazi unafanya, lakini tufanye kwa heshima tu, tusivurugane hapa nyumbani. Hao watu wako unatafutia viti kwa sababu hausimami. Hao watu wewe watafutie viti, lakini ukifika hapa mlimani, vile umesema juzi, na nakubaliana na wewe, tusitusiane. Wewe tafutia Kalonzo wako kiti na sijui nani mwingine, tutapambana na nyinyi 100%, na mimi sitakutusi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na wewe usinitusi kwa sababu mimi ni ndugu yako. Ni makanatima, ni makanatima, ibagana bakugwatanira na Kindiki. Ati sasa unatuambia mtu ambaye amekuwa vice president, amekuwa waziri wa kila kitu, waziri wa elimu, waziri wa utalii, waziri wa masuala ya nchi ya ng'ambo, amekuwa wizara zote. Kwake mpaka saa hii hakuna hata barabara ya kwenda pale. Ati sasa ndio unatuletea wewe ndugu yangu aongoze Kenya na asaidie Wameru? It is not possible. Mimi nipatie tu muda kidogo, mimi siombi muda mrefu, kidogo tu ninyoroshane na maendeleo ya hii area. Tutandike lami everywhere, tuweke maji everywhere. Na already mimi nimeketi hapa mwaka moja na nusu na niko na kile naweza sema nimefanya hapa Meru, hapa Tharaka Nithi, pale Embu, hata kwako Nyeri kuna projects nimepusha hapo. Kwa hivyo mimi naomba mnikubalie, mimi sitaki tuvurugane na ndugu zangu. Na mimi kama mzee wa Njuri, mimi kazi yangu ni kuleta amani, na hata wakinitusi mimi sitajibu. Mbugwitigania nani roi Njuri nikurie, Njuri ncheke nikurie. Oi oi kairwa baicao ndarumanire Njuri ikaura. Oi oi kaura baicao ndarumanire Njuri ikaura. Two. Jambo la mwisho, mimi nataka niseme ya kwamba nimesikia maombi ambayo mumeomba serikali ifanye, na wazee wameniambia kwa sababu niko hapa kama naibu wa rais, hiyo mambo ambayo mmeulizwa ifanywe haraka iwezekanavyo. Hiyo ni amri ya serikali ya kitamaduni ya Wameru ikiongozwa na Njuri Ncheke. Wamesema kitu ya kwanza, iko cultural center hapa ambayo ilikuwa imeanza wakati wa Mheshimiwa Kiraitu Murungi akiwa gavana, ikaendelea kidogo wakati Isaac Mutuma ako hapo, lakini inakwama na inahitaji pesa ya kukamilisha. Wazee walikuwa wameniambia inahitaji 40 million, lakini nimeangalia ile jengo 40 million haitatosha. Lazima tuikamilishe na tuweke equipment mzuri na tuweke finishing mzuri, tufanye landscaping mzuri, Mahali watu watakuja kusoma mambo ya kitamaduni ya jamii ya Wameru kama vile Bomas of Kenya. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya serikali natangaza ya kwamba nitatafuta pesa ndio from next week tupate 100 million ya kumalizia ile cultural center. Si namna hiyo? Njuri nikurie. Jambo la pili, shrine yetu. Shrine yetu bado, hii shrine ya Njuri bado haijakamilika na imekwama na ilikuwa imeachiliwa. Vile vile mimi nitatafuta 10 million ili tumalize hii shrine yetu, ndio hii shrine na cultural center 110 million, 100 million for the cultural center, 10 million for the shrine. Na hiyo kazi nitaifanya, na wazee wale wataenda kuita rais Tuesday watapata ripoti kamili, kwa sababu nilikuwa nimeambia rais na akaniambia nitangaze ya kwamba hiyo itafanyika. Jambo la tatu, iko university yetu hapa inataka street lighting, kwa sababu nimesikia security ya vijana wetu sio nzuri. Na pia university imeomba fencing kwa sababu ya msitu, kuna ndovu wanasumbua watu ya university hapa. Kwa hivyo vile vile mimi naenda kutafuta pesa ya kufanya fencing na pesa ya kuweka mataa ya street lighting for Meru University of Science and Technology. Nimesikia police station ya Nchiru haina gari, mimi naenda kutafuta gari Nairobi ndio nilete hapa. Nikikuja kuangalia vile shrine na cultural center inaendelea, police station itakuwa nimekuwa nimepeana gari, na mimi nitatumana polisi wa kulinda hii shrine, kwa sababu nimesikia hapo awali ile kazi ilikuwa imefanywa, kuna chuma iliibiwa, so nitaweka this area ya Nchiru under 24-hour security protection. Njuri nikurie. Njuri nikurie. Vile vile mnajua tuko na shida ile ambayo tulikuwa tumejaribu kuidhibiti ya wizi wa mifugo, imerejea kiasi. Watu wetu wanaendelea kuumia. Mimi nimesema ya kwamba tutatumia njia zozote zile ndio hii shida ituondokee milele na milele. Na kwa sababu Mungu alitusaidia tukamaliza magaidi wale walikuwa wanasumbua watu wetu kule Lamu, ambapo kuna jamii kubwa ya kutoka Mlima Kenya wanaishi kule Lamu, walikuwa wanauawa na Al-Shabaab kila siku. Vile tulienda kuishi huko, hiyo shida sasa imemalizika kabisa. Na wakati niliacha Wizara ya Usalama, nilikuwa nimeacha hiyo mahali imetulia kabisa, mpaka leo hakuja kuwa na shida. Kule Rift Valley, Kerio Valley vile vile kulikuwa na wizi wa ng'ombe, tukatuliza. Na vile vile nilikuwa nimeanza kudhibiti hapa nyumbani wakati hii shida ilitokea, lakini nikapata nafasi mpya ya kuwa naibu wa rais, nikatoka pale. Lakini kwa sababu hii kiti ambayo nakalia ndio kubwa kuliko hata ile ya usalama, sasa tumesikizana na wazee wa Njuri, viongozi wameniambia kuna vile tutasaidiana nao ndio tumalize hii kazi. Njia ya kwanza, nilikuwa nimepeana National Police Reservist hapa nikiwa waziri wa usalama, wengine wamekufa. Nataka tuongeze idadi ya hiyo askari ambao wanatusaidiana na askari polisi hapa kumaliza uhalifu. Vile vile tulileta vifaru hapa, lakini inaonekana tuko na shida kidogo, mambo ya coordination ya security agencies zetu na command iko na problem. Kwa hivyo tumekubaliana na wazee wa Njuri, nikitoka hapa niende nitafutane na waziri na timu yote ya usalama, na mimi sasa nitashikilia niwasaidie mpaka hii shida iishe, kwa sababu nikikuwa busy sana itakuwa aibu, watu nyumbani wanalia Na mimi niko busy nikijenga Kenya. Mimi nitajenga Kenya, lakini nitajenga Meru, na hii shida lazima tuikomeshe. Vile tulikomesha shida ya Lamu, vile tulikomesha shida ya Northeastern na Kerio Valley, hii shida tutamaliza. Lakini wazee vile vile wameniambia wako na mbinu ingine. Wazee wameniambia kwamba wameanza mazungumzo na wazee wa jamii kutoka Samburu na kutoka Isiolo, kwa sababu wazee wako na nguvu juu ya vijana wao. Wazee wako na nguvu juu ya vijana ambao wanatumika saa ingine kuleta uhalifu. Kwa hivyo wazee, mimi nitawatafutia rasilimali ya kutosha, mshirikiane na wazee wa Samburu East, wazee wa Isiolo, wa Turkana ambao wako katikati hapo. Wazee, mkimaliza kazi yenu ya wazee ndio waongee na vijana. Serikali naye ifanye kazi yake. Na mnajua kazi ya serikali, mambo ni matatu. Mambo ni matatu, aidha wezi wa mifugo wakome. Wasipokoma tuwashike, tuwapeleke jela. Wasiposhikwa ndio wapelekwe jela, tuwasafirishe safari ya kuenda mahali wahalifu wanaenda. Na mimi nataka nitangaze hapa leo nikiwa Meru, mimi kwa sababu naelewa vikosi vyetu ambao viko hapa katika hii sehemu ambayo imeathirika, bado tunahitaji kikosi maalum ambayo inaitwa SOG. Hao ndio walinisaidia Lamu, ndio walinisaidia Kerio Valley, ndio walinisaidia Northeastern. Hiyo kikosi maalum bado tumo hapa, na hao hawakai, hawana kambi. Hao ndio nataka sasa niende nilete, ndio wakuje wanyoroshane na hao wakora. Wanaitwa, wako na jina yao, hawaonekani, hawana kambi, hawana kifaru huoni, lakini hiyo kazi itafanyika. Trust you me, we are going to deploy the Special Operations Group SOG to permanently resolve the issue of banditry in Meru North. Najua imekawia kwa sababu wakati nimetoka pale I was almost declaring an operation, na tulikuwa tumeanza hiyo nini, hiyo maneno, lakini sasa bado I've been settling down. Mimi naenda kutafutana na watu wa interior. Trust you me, we will resolve this problem. Kwa hivyo naomba tu hisani yenu, mtupatie muda kidogo, na please ndugu zangu, let us not politicize security matters. Kuna watu wengi wananipatia lecture mrefu, sijui lecture sijui nini, wananipatia muhadhara. Wao wenyewe walikuwa viongozi, hakuna vile walitusaidia. So give us time, mi nipatie time ni deal na hii issue. Mwenye anatusi mimi, hata yeye alikuwa kiongozi, na siku wako kiongozi, sio ati kuna kitu alifanya. So twende tu polepole na tuheshimiane. Heshima sio utumwa. Mimi naheshimu kila mtu, hata mtu ananitusi na mheshimu, mtu ananipinga na mheshimu. Mbona sisi tusiheshimiwe? Kana tabokuga korwa bero Njoria nchagana tabokuga, tuendelee namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi sitawaangusha vile nimesema. Mimi nimeelewa maana ya kazi ya leo, na kutoka hapa mimi sasa naenda katika kazi ambayo mmenituma. Mmeniambia kwamba nitafute njia yoyote vile ili tupate support ya Wakenya wengine katika hii serikali. Ndio mmeniambia hivyo. Mmeniambia we must be supported by other communities because we have one Kenya. Tupate support ya Waembu, tupate support ya Wakikuyu, tupate support ya watu ya Pwani, tupate support ya watu ya Western, Nyanza, Rift Valley, Northeastern. Na mimi siwezi shindwa na hiyo kazi. Mimi nitawafanyia heshima. I will bring honor to our community. I am not going to be stupid. I am not going to be lazy. Mimi nitafanya kwa bidii na mtasikia mgurumo mkiwa hapa Meru. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Naomba tusimame ndio tuimbe wimbo moja ile ya Kaura Baisao. Wapi ule mtu yangu ya kuna mzee mmoja hapa etawata mukurura.
Etawa Nkomo? Etawa ata? Mugambi. Wapi Mugambi? Mugambi, kuja utuimbie hii wimbo. Haya.
Njuri nĩkũrie. Iho iho nĩkĩo kĩama kĩaumĩre Nchĩrũ na Kindiki. Iho iho nĩkĩo kĩama kĩaumĩre Nchĩrũ na Kindiki. Iho iho njũni bwone kĩng'ang'i na nguo ikĩringa ndia. Iho iho thurukue ng'ombe twakana na ĩra ĩhĩ na nkũrũmbũ. Iho hochoi anjorie kĩame rĩgakũnje. Njorie kĩame rĩgakũnjwo twokũnjũrwo aratura hanjorie kĩama. Iho hochoi akaũra beca hanarumanĩre njorie kaũra. Mumu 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 mumu.
Ringa sasa tuki oh.
Tuwe ndio MC.
Njuri Kuria twina MP wa Chuka Igamba Ng'ombe kauge riitwa rwa bukethie 1 minute.
Thank you. Kwa sababu mkubwa wetu ameongea, naibu ya rais, mimi siwezi kuongea. Mimi ni mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe constituency, Mheshimiwa Patu, na nimekuja kwa heshima kubwa ya Njuri, pia mimi kama mzee wa Njuri. Na kwa sababu naibu ya rais ashaongea, mimi sina ya kusema. Asanteni sana.
Siwezi ongea mbele ya boss. Aya, asante sana naibu wa rais. Mimi pia ni mtoto ya mtoto ya Njuri, na yale mambo yamefanyika hapa, tuko na kiongozi wetu wa mlima kwa sasa, na sisi kama Wameru tutasimama nyuma yako Profesa, na hii safari tutaitembea na wewe na Rais Dr. Samoei William Ruto mchana peupe. Hawa ndio viongozi wa Meru wamezungumza. Sina mengi, Your Excellency.
Mbere twina tuthikanire kidogo ibo His Excellency nontu bangwira waturitira na oro wa waturitira ibwega nontu bwa mawaitha iro twa na turi amwe na wowe uria tukwirire na tukendelea support na njorie nyuma eku ndire PS yare ati ukare kwaria uthukethania. The former governor of Tharaka Nithi hata yeye ako hapo, asante sana. Kwa iboya ari batiaria. Ibwega ndenda kwira Njuri yonthe bukare nthi. His Excellency Deputy President wetu arikia utura na atongoria bukeleswa mbura bwakara nthi na tukwira ibwe His Excellency itunywira chairo tutenue aisambia na ubukethia sawa sawa iboya.
Oyo okana betao onatomanera Njuri okana betao onatomanera Njuri kaura. Oyo amba ya nkare ombamba ya nkune. Oyo Yo, amba ya nkari, mbamba ya ndu, nkune ngingo ya nkune. Ye, ye, chaga ng'ong'o ye manto akathira ati chokairwa. Oi, o, chaga ng'ong'o ye manto akathira. E bari mucheka chaga ng'ong'o ye manto akathira ati choka. Ikindi kio Meru chaga ng'ong'o ye manto akathira ati. Na Mpuru Aburi chaga ng'ong'o ye mbaba kathira ati choka. Ikira itu baba chaga ng'ong'o ye manto akathira ati choka. Bari mucheka chaga ng'ong'o ye manto akathira ati choka. Ndauma ike ya chaga ng'ong'o ye manto akathira ati choka. Bari mucheka chaga ng'ong'o ye manto akathira ati choka. Rae ndauma ike ya chaga ng'ong'o ye athira ati chokairwa.
Njuri mucheka ikere mbeuri mamba ti chokairwa, nyaumire ke ikere mbeuri.
Oi.